Mtazamaji wa Selous TV, hii ni ziara ya mkuu wa mkoa wa Ruvuma katika ukaguzi wa barabara ya Matomondo kuelekea Mlale JKT iliyofanyiwa usanifu na kampuni ya Advocate Solution Limited kwa ajili ya kujenga kwa kiwango cha lami mwaka 2020. Baada ya usanifu kukamilika, wakala alijikita kutafuta fedha kwa ajili ya utekelezaji wa kazi ya ujenzi, ambapo katika mwaka wa fedha 2021-2022 TARURA halmashauri ya wilaya Songea ilitenga jumla ya shilingi bilioni 4 kupitia fedha za tozo ya mafuta kwa ajili ya kuanza ujenzi wa mradi huu. Na hivi ndivyo Injinia Yahya alivyokuwa anaelezea utekelezaji wa mradi huu.
Mkuu wa mkoa, hii barabara mbele kule kuna kambi ya jeshi, kwa hiyo tunashumu kwamba kutakuwa na vifaa vikubwa vinapita. Sasa kipindi cha design hiyo item ilikuwa imesahaulika, lakini sasa hivi ndo tunaitatua tatizo hilo kwa kuweka hiyo item ya CRS ambapo ni kama kokoto ngumu ambazo zinaweza kubeba huo mzigo ambao utakaopita huko kwa baadaye. Hitimisho. TARURA mkoa wa Ruvuma inatoa shukrani sana za dhati kwa serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutoa fedha za ujenzi wa barabara hii muhimu kwa wilaya ya Songea. Pia tunashukuru wewe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa ushauri na ushirikiano tunaendelea kupata kila siku katika utekelezaji wa mradi.
Licha ya wananchi wa kijiji cha Matomondo kugaraguka chini na kufurahi baada ya ujio wa mkuu wa mkoa wa Ruvuma katika ukaguzi wa barabara hiyo, walikuwa na haya ya kusema juu ya furaha walionayo baada ya kutekelezwa kwa mradi huu.
Mama Samia oye!
Oye.
Viongozi wa wilaya na mkoa oye!
Oye.
Tunashukuru sana kwa jitihada za rais wetu Mama Samia kwa kutuboresha barabara yetu hii toka Matomondo mpaka Magagula. Njia za vijijini, moja hii hapa ilikuwa na changamoto sana hii ya kwenda Magagula. Kwanza ilikuwa mbovu, haipitiki, haiwezekani. Kwa hiyo ukarabati huu wa lami tunajua hata sisi wananchi tunaoishi vijijini wanatuwezesha na wanawake tunajiweza.
Mimi ndio nishasamehe sasa saizi mimi naenda kulala kaburini basi. Mambo ya lami mimi hata siyaoni, sitayaona. Lakini na imani bado miezi mimi nitafika tu, hawajaharibu, wametulinda sana.
Bilioni 2 ni zaidi ya hizo pesa, lakini leo nitazungumzia kile kipande cha lami tu, ambayo lami ndio imekuwa mkombozi wa wananchi. Barabara hii ilikuwa na shida kubwa wakati wa mvua ikinyesha, matope, lakini sasa inaenda kufungua uchumi wa wananchi. Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa moyo wake huo, lakini tukiwa hapa tena tumepata taarifa nyingine kwamba Mheshimiwa ametoa tena bilioni 1 ya kuongeza tena kilomita nyingine. Kwa hiyo sisi tunamshukuru na tunazidi kumwombea kwa Mwenyezi Mungu. Lakini ni wajibu wetu sisi kama wataalamu kuhakikisha tusimamie miradi kwanza iishe kwa wakati, na sio tu kuisha kwa wakati, na kwa kiwango kinachotakiwa. Vitu vyote vinavyotakiwa kuwepo vya kiutaalamu engineer, tuhakikishe kweli mitaro inakuwepo, lakini ile mitaro tena isiende kuleta mafuriko kwa wananchi. Tuiongoze, tuongee na wananchi na viongozi na Mheshimiwa DC upo. Tumekuwa na shida kwenye drainage system. Barabara nyingi hazina drainage system kwa sababu wananchi ukitaka kupita wanalalamika, mnaniletea maji, lakini tukiwashirikisha na uhakika hili jambo litakwenda vizuri.
Endelea kuungana nasi kupitia mitandao ya kijamii kama Selous FM TZ kunako Instagram, Facebook na Twitter, lakini pia kunako YouTube unatupata kama Selous TV. Jina langu naitwa Christom John. Asante.